Wameamua mabosi wa Simba na sasa hawataki utani, kwa kuwa wale wachezaji ambao walikuwa wanatajwa kwamba wapo kwenye rada za timu mbalimbali Bongo, ikiwa ni pamoja na Yanga, wameanza kumalizana nao kimya kimya, na sasa tayari wamemalizana na kiungo punda, kiungo wa kazi, mwamba kabisa, Mzamiru Yassin, chaguo la kwanza la kocha mkuu Juma Mgunda, ambaye ana tuzo ya kocha bora ndani ya Ligi Kuu Bara katika mechi ambazo ameziongoza hivi karibuni baada ya kubeba mikoba ya mwamba Abdelhak Benchikha. Taarifa zinaeleza kwamba Mzamiru Yassin ambaye mkataba wake unagota mwisho 2024 alikuwa kwenye rada za timu mbalimbali Bongo, kwa kuwa alikuwa hajapewa mkataba mwingine wa kuendelea kuitumikia timu ya Simba ambayo imeogetea nafasi ya tatu ndani ya Ligi Kuu Bara. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu ya pande zote mbili kuweza kukubaliana, ni kwamba Mzamiru Yassin amesaini dili la miaka miwili, hivyo ni uhakika kuendelea kuitumikia kikosi cha Simba kwa ajili ya msimu ujao 2024-25. Nyota huyo amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya kazi kubwa katika mechi ambazo wanazicheza ndani ya kikosi cha Simba, ambapo kwenye mchezo dhidi ya Geita Gold uliochezwa uwanja wa Azam Complex alifanya kweli alipovuja jasho dakika 90, na katika mechi za Kariakoo Dabi alikuwa akipata nafasi ya kucheza, jambo ambalo limefanya mabosi wa Simba kumuongezea mkataba mwamba huyo. Hivyo timu ambazo zilikuwa zinahitaji kupata dili la Mzamiru Yassin bure kwa sasa inabidi zijipange kuvunja benki, kwa kuwa mwamba huyo ni mali halali ya Simba. Taarifa zinaeleza hivyo. Tusubiri na tuone kabla taarifa rasmi kutoka ndani ya kikosi cha Simba kutolewa kuhusu hatima ya mwamba huyo. Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba, hivi karibuni aliweka wazi kuwa kuna wachezaji ambao wataondoka ndani ya kikosi cha Simba na wapo ambao watabaki kwa kuwa mazungumzo yanaendelea. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.